Hebu tuambie mechi imekuwaje?
Mechi imekuwa ngumu kwa upande wetu leo. Yeah, kutokana na kwamba kuna baadhi ya wachezaji wetu wako injury hawakuja yani. Sasa kwa hatukuweza
Labda mapungufu ambayo yameonekana mnatarajia kuyaziba namna gani?
kuhakikisha katika mechi ya mwisho leo bakia tunashinda yani timu ya Diploma ili kuweza kujihakikishia pointi 6 kutinga hatua inayofuata ya nusu finali.
Okay. Shukrani sana.
Kamoja.
Niambie mechi imekuwaje leo?
Haya, mechi kwa kweli kiupande wetu ilikuwa nzuri na hiki ndio tulichokitegemea kwa sababu tulikuwa tuna motisha tangu mwanzo na tunawajua wapinzani wetu. Kwa hiyo haya matokeo tuliyajua, ila hatukujua tu tunashinda ngapi, lakini tunajua tu kama tutaondoka na pointi 3 muhimu leo.
Mpaka mpira unakamilika bao ngapi ngapi?
Bao ni 4-0.
Okay. Labda nini hasa ambacho kimewasukuma mpaka mkapata juhudi hizi ambazo mnapelekea kupata mabao 4?
Motisha tu kwa sababu timu yetu dhaifu, lakini kidogo ina motisha, na alafu ukiangalia position tulikuwepo katika nafasi sio nzuri na tunahitaji kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo tulipambana.
Umetokea kuwa man of the match, nini hasa jitihada ambazo kilichokupelekea msukumo ni nini hasa mpaka ukajitokea namna hii?
Nahisi ni hiyo hiyo tu motisha, hakuna kitu chengine.
Labda mashabiki wenu unawaambia nini?
Mashabiki watarajie tu mazuri.
Yeah.
Kuna mbele kuna neema inakuja inshallah.
Mechi ijayo mnatarajia kukutana na nani?
Mechi ijayo tunakutana na Dola na ni mechi nyepesi zaidi kiupande wetu kuliko hata mechi hii.
Okay.
Kwa hiyo ushindi kidogo watu wategemee katika mchezo ujao.
Safi sana. Shukrani sana.
Asante. Sila.